Nimewaona
Watu wanakufa 6-6 tu.
kula sita.
Tarehe 8 nao unajiandaa unakula za kwako 7.
Kwa Mkapa pale wametaka goli moja wamekosa. Yani unaweza ukashinda 6-6 lakini ukahitaji goli moja la maana sasa ukakosa.
Ukalikosa.
Yaani hapo ndio kwenye mitihani.
Tuje sasa hapo. Yanga jana walikuwa bora sana, sasa hivi hapo kileleni. Ushindi wa goli 6-1 imekuwa kama ni tabia kwao ukifika uwanja wa KMC pale.
Ni kweli. Walikuwa bora kutokana na timu waliocheza nayo, benchi la ufundi, lakini pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ndio maana unaona mechi inaisha, shukrani zinatolewa.
Hayo mambo mengine mambo gani?
Si unaona shukrani zimetolewa kaka?
Nani katoa shukrani?
Si kocha wa KMC amewashukuru GSM. Sasa
Sasa ubaya uko wapi hapo?
Wamemfanya nini mpaka anawashukuru?
Kawapongeza hajawashukuru.
Anawapongeza kwa kipi? Yaani watu wamekupa sita unawapongeza, unaacha timu iliyokufunga kuwapongeza, unampongeza mdhamini. Kakufanya nini? Kakupa nini mpaka unampongeza?
Wakili usitaki kuniambia kwamba na wale ni tawi.
Mimi sijasema tawi, ila nimesema Kally Ongala kauli yake amewapongeza GSM kwa kitu gani?
Badala ya kumpongeza nani?
Si angempongeza Yanga alomfunga? Au angepongeza siji Mzize, angempongeza siji Maxi, unampongeza GSM amekupa nini? Unajua ndio hapo tuna yani hatuelewi.
Au kamaliza kwamba anajua nikimpongeza GSM ndio Yanga, kama GSM ndio ameleta akina Max akina nani. Kwa hiyo nikisema tu GSM nimemaanisha kwa watu wote.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba GSM ndio Yanga.
Yanga ni timu ya wananchi ile.
Tukubaliane. Ni timu
Ya wananchi. GSM mdhamini.
Baada ya kuwa Yanga ni timu ya wananchi, lakini inadhamini zaidi ya
Timu zipo 8 sasa hivi.
timu ziko ngapi?
8.
Huyo ni GSM. Sijui umenipata eh? Kwa hiyo tayari unapata picha kwamba tunachokipigia kelele ndio hizi pongezi. Kwamba mtu anafungwa lakini anakuwa hana maumivu. Ndio maana ukienda unataka goli moja unakosa. Unabaki nyumbani. Sababu si umezoea goli sita. Alafu baada hapo mtu hana maumivu yoyote. Ndio hiki ambacho sisi tunakataa.
Kana kwamba kuna baadhi ya timu
Mipango.
Mipango ukimaanisha kitu gani hapo?
Mipango si kwa maana kwamba ushindi huu nyuma yake kuna mipango. Si ndio tunasema hivyo kila siku?
Wakili, juzi mlikuwa mnatamba hapa wakili.
Kwani vitu vya kuficha? Kwani si tumemaliza kutamba? Si tunatamba mpaka mwisho wa msimu. Ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza. Hivyo ndio vitu ambavyo viko wazi. Kwani tusitambe sasa? Yaani tuache kutamba kwa sababu Yanga ashinda sita. Ashinde hata 15, si tukicheza yatakuwa mkiani, si tutakuwa pale.
Hamuogopi kama ni salamu hizi.
Sana kwa kivipi yani? Kwa nini?
Mwezi unapinduka huu.
Acha upinduke, kwani umeanza leo kupinduka?
Tarehe 8 hiyo hapo.
Walisema tukiwa Desemba kocha afiki, utasema tarehe 8.
Kocha Fadlu.
Lakini huyo hapo washatimua makocha ngapi?
Kama wawili sasa.
Wawili.
Si ndio huyo alikuja ni watatu.
Ndugu yangu, wawili.
Gamondi Ramovic mwingine nani?
Gamondi kaondoka, alivyoondoka Gamondi timu ilibaki chini ya nani?
Gamondi.
Alivyoondoka timu ilibaki chini ya nani?
Si alikuwepo nani huyu?
Yupo.
Huyu
Huyo aliyokuwepo nani kapokewa na nani? Ili tupate kama wawili, huyo aliyokuwepo aliyomwachia Gamondi msaidizi, lakini si alishika timu, alifundisha.
yeye alikuwa msaidizi. Alishika.
Baada ya yeye akaja Ramadhan Saidi.
Kaja Ehe.
Alivyotoka Ramadhan Saidi
Huyu hapa Miloud Hamdi.
alikuwa hana vibali, alikaa nani tena? Mechi ya kwanza alikuwa hajakaa pale.
Wanasema alikuwa wanasubiria tu mechi hii ipite inayokuja anaanza kuandaa
Anasubiria nini? Lakini hiyo mechi nyingine ilisimamiwa na kocha mwingine. Kwa sababu bwana Ramadhan Saidi ashaondoka. Kwa hiyo unapata makocha ngapi hapo? Wamefundisha Yanga msimu huu.
Watatu hao.
Wanne.
Wanne na huyu sasa hivi.
Wanne. Sasa sema makocha wanne ndani ya msimu huu. Na huyu mwisho wa msimu naye anaondoka. Kwa sababu huyu kumtimua hapa haraka haraka tena hawawezi. Kwa hiyo mwisho wa msimu huyu naye anaondoka, atakuja mwingine.
Akiifunga Simba nadhani anaondoka huyu.
Kuifunga Simba ndio, kwani Simba imeanza kuifunga? Hata huyo nani Gamondi sikaifunga Simba?
Lakini naonaga nyie Simba na Yanga nyie hizi ndio tabia zenu za kufukuza makocha. Ukifungwa tu na kocha atakayemfunga mwenzie basi karibu kile kibarua cha mwenzie. Tuliona wakina Robertinho.
Ni kweli inategemea. Umeelewa?
Ndio.
Inategemea kwamba umefungwa, lakini sisi Simba huwa tunaangaliaga trend ya matokeo, sio kwa sababu nimefungwa na Yanga.
Trend kivipi?
Yaani kama kuna mechi 4 5 ngapi kocha ameharibu. Ya tunaweza tukampa mkono wa kwaheri. Lakini sio sababu. Unajua mimi nilivyo mimi shabiki, nilivyomezeshwa na viongozi wangu. Sasa hivi masuala ya kuiwaza Yanga kwamba tumfunge Yanga, tumfunge Yanga, shabiki mimi hayo sina. Mimi ninachokihitaji na nilichokibakisha saizi ni kupata mafanikio ndani ya bara la Afrika, sio Tanzania.
Umenielewa? Mimi ukiniambia story sijui za kumfunga Yanga, sijui ubingwa wa Tanzania, sijui nini, hivyo vyote, yani hivyo vyote mimi nishafanya. Nishamfunga Yanga 6 kabla sijazaliwa, hiyo story nimeikuta. Yanga kala 6-0.
Ndio.
Kibadeni kaondoka na mpira. Sawa eh? Mimi hapo bado sijazaliwa. Lakini nimeziona mwenyewe 5-0. Msajigwa anatambaa. Emmanuel Okwi anamchukua, anampeleka, anamchukua, anampeleka. Yaani nishaziona mwenyewe kwa macho yangu taifa 5-0.
12 2000.
2010. Sasa mimi utaniambia saizi hapa nishangae kumfunga. Nishaona ubingwa mara kadha wa kadha wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa sababu unataka ulete kombe la CAF
Na nalitaka tu kombe la kafu ndo ninachokitaka mimi. Yaani kwenye ndoto zangu kabla sijaondoka duniani Simba ishaochukua kombe la kafu. Hapo mimi ndo natamba.
ambalo kombe hilo ambalo wabeba wako wamelishindwa.
Wababe wangu kina nani?
Si Yanga amekuja na medali hapa.
Yanga atakuwaje wababe wangu?
Si ndio wanatamba hivyo, amekufunga mara 4 mfululizo.
Mimi mbona nishawahi kuwafunga mara 6 mfululizo? Hizo si rekodi tu. Hey, hizo rekodi tu. Kama walinifunga mara 4 mfululizo, mimi nimewafunga mara 6 mfululizo. Wamenifunga 5-1, nimewafunga 5-0.
5 bila.
Sasa hizo si rekodi tu zipo. Yaani ndio tayari niite wababe wangu? Hawezi kuwa wababe wangu Yanga mimi. Yaani nakuhakikishia kabisa yani. Yanga ni watoto wadogo kama watoto wengine tu.
Lakini mechi inayokuja mkitikisika padogo tu wanarudi juu pale na magoli wanayo mengi sasa hivi.
Mechi inayokuja ipi? Ni Namungo au? Na Namungo.
Nacheza na Namungo na upo ugenini.
Kwani sisi tumetikisika? Na walifanya sherehe? Ubaya ubwela wakafanya kazi. Mechi iliyofuata yani si baada ya kutikisika.
Lakini pia wanasema we mwenyewe kule unakoenda kwa ndugu yako kule.
Na kwenda angalie record kwenye uwanja wa Majaliwa Namungo versus Simba.
Kwa ndugu yako kule.
Kaangalie record kule, si kwa ndugu yangu, kaangalie rekodi ili zikulizishe mwandishi.
Mheshimiwa wanasema mheshimiwa yuko upande wako.
Ni hatari sana. Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni mwanachama na mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini hana utumbo kama wanachama na mashabiki wengine wa upande wa pili.
Kashai kusema.
Hafanyi huo utumbo utumbo wa ovyo.
Yeye anaacha mpira utembee.
We, si unaona? Namungo anaongoza kwa kunigomea mimi kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Lakini wanasema safari kuna kingine kimeongezeka pale.
Kipi Juma Mgunda? Sasa Juma Mgunda na Coastal Union tangu yupo Coast, si ananitesa mimi?
Kumbe unajua kumbe.
Kwani kaanza leo kwa mshabiki na mwanachama Simba Mgunda?
Ndio kosi unaifungaga 8-8 she.
Coast naifunga 8 kwa mapungufu yake. Mbona Yanga nimemfunga 6? Kama Coast nimemfunga 8, Yanga mbona nimemfunga 6? Naye tawi langu. Hivi vitu vipo tu ndugu yangu, umeelewa? Tanzania Prison ishawahi kula 7, Oloya ishawahi kula 7. Hivi vipigo hata Yanga ishawahi kula 6 na nani na Raja Casablanca. Hivi ni vipigo tu vikitokea vinakukuta ba unabananishwa unapewa. Au hiyo rekodi nayo huna?
Tunayo lakini sasa wao
Ya Yanga na Raja eh?
hiyo rekodi nimeisikia kwa sababu ni muda sana mimi nilikuwa
6-0. Ndugu yangu, hizi zipo tu, ukibananishwa unapewa mzigo wako uondoke nao. Kwa hiyo sijui Namungo sijui tushai kumfunga hivi, sio Namungo tu. Si tumewafunga watu wa maana. Alikuja Oloya tukampa goli 7, akaja Jwaneng Galaxy tukampa 6. Sio kwamba labda story au hadithi, a hawa kina Mbabane nani, si tushapiga nyingi nyingi sana. Huyu mwenzetu ndo anazurura zurura huyu.
anawashindwa wao.
Anawashindwa, lakini sisi tunabanjua. Wakiingia kwenye mfumo tunabanjua. Yaani sisi tulipigwa 5 lakini sisi tukampiga mtu 7. Hizo zote za makundi. Tuliwahi kupigwa 5 si.
Ndio.
Na vita, si tukachekwa. Lakini tukapata naye kaja vibaya mtu tukampa 7. Rekodi ipo kafu inasoma pale. Umeelewa? Simba aliwahi kupigwa 5 lakini Simba aliwahi kumpiga mtu 7. We unafeli wapi? Unataka goli moja, unashindwa, unaenda KMC namna gani vipi? Haina noma, ndio maisha yetu.
Wakili zungumza ukweli sasa.
Na
Nadhani mwenyewe umeona. Hat-trick tukizungumzia msimu huu zipo Yanga peke yake.
ndio
Aziz Ki, Prince Dube.
Aziz Ki sawa sawa.
Prince Dube.
Aziz Ki hat-trick yake ya penalty.
Wewe hauna hata moja.
Aziz Ki hat-trick yake ya penalty.
Ina penalty moja.
Ina nga moja. Hebu sema ukweli basi.
Lakini mbona na nyie mna Ateba na mapenalty mengi?
Ni sawa, mimi sijakataa. Aziz Ki peke yake msimu huu amepiga penalty 6. Peke yake msimu huu yani. Sisi tuna penalty nyingi. Si mpaka sasa hivi tuna penalty nafikiri 7. Sawa. Aziz Ki ana penalty 6 peke yake. Kapiga yeye kama Aziz Ki penalty 6.
Nyingine anakosa.
2 kakosa, magoli 4 ya penalty yote.
Sawa. Lakini si ana hat-trick?
Si ya penalty?
Jana.
Ushaikuona hat-trick ya penalty? Ndio hiyo imetokea.
Dube.
Prince Dube ana goli ngapi?
Ana hat-trick pia. Sasa hivi ana goli kama 8.
Ana goli 8. Sawa. Awe nazo si ndio kama hizo.
Ana yani
Unajua ukimtafuta kwa mfano, nikwambie sasa kimpira.
Sawa.
Mwangalie Ateba.
Mdiba.
Si ndio? Mbida amefunga magoli 8 kwenye mechi ngapi? Afu kamchukue Dube amefunga magoli 8 kwenye mechi ngapi? Unaweza kukuta Dube kafunga kwenye mechi 3. Ateba kafunga kwenye mechi 7. Huyo mshambuliaji ana wastani wa kila mechi anaweka.
Kwamba kila mechi anashinda. Sio kwamba
Lakini huyu sasa itokee, huyu ni amke vizuri. Ujue Dube amke vizuri.
wakiwa wanatafuta kichaka cha kujificha.
Sijifichi. Dube amke vizuri. Akiamka vizuri Dube, mipango ikishafanyika vizuri vizuri, Dube anadumbukia tu. Lakini akikutana na beki man to man, Dube anaruka huko, anaruka kule, mpira anapiga nje. Anaruka huko. Oh, usifananishe Ateba au Jean Charles Ahoua na wakina Pacome sijui nani hawa.
Nado.
Kidogo ni tofauti sana.
Hata Pacome.
Sasa wewe unaweza leo uwekewe Pacome na Charles Jean, unachukua yupi? Au uwekewe Pacome na Mpanzu, wewe unachukua yupi?
Wakili.
Tuseme ukweli, namba zinaongea. Nipe namba za Charles.
Lakini sasa hivi haya namba za Mpanzu na Pacome.
Sawa. Mpanzu, Pacome kaanza ligi, ana misimu miwili sasa kwenye ligi, msimu wake wa pili huu. Mpanzu ana nusu msimu hajaumaliza, yani dirisha dogo.
Kwa unadhani Mpanzu ligi ikiisha itakuwa kafika mpita?
Zaidi Mpanzu kwanza usimfanishe na vitu vya hovyo kama wakina Pacome wanapiga piga chenga chenga zao ambazo hazina mashiko. Pacome ana mashiko. Mpanzu anachukua mali, anawahamisha mabeki, anawatoa nje, aiza akupe ufunge au mkwatue au afunge. Huyu ni Mpanzu.
Utachagua wewe.
Yaani chochote anafanya. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni tofauti sana Mpanzu na Pacome. Mpanzu na kina Aziza Mobeto hawa. Mpanzu yani ni tofauti sana mbali ndugu yangu. Sikudanganyi. Azizi Mapenzi na Mpanzu. Mpanzu ni mali. Umeelewa?
Pacome si ndio huyo ambaye aliwakokota kwenye goli 5 zile.
Kwenye goli 5.
Aliwachukua kwenu, mnaenda mnashika jezi.
Inonga akiwa anachechemea ameumia afu anaenda kunja 4 benchi. Si ndio hizo?
Shabalala huyu na mwenyewe pia kalamba nyasi sana.
Zimbwe hawezi kufanya kitu peke yake Zimbwe. Yaani team. Yani ukishaambiwa ni team kuanzia golikipa, mabeki wa kati, kiungo, ndio Zimbwe umuone bora.
Ndio.
Si Kapombe alikuwa anaitwa mzee? Si mlikuwa mnawafananisha sijui kina Yao Kwasi, sijui kina nani, CD Besi, yani kila mtu anayekuja Juma Shabani. Sasa hivi wako wapi hao mabeki wenu? Zidi ya Kapombe. Hivi hawa kina Lomalisa, sijui akina Mbuni hawa kina wako wapi sasa hivi zidi ya Zimbwe? Yani hakuna namna ambayo utaukataa ukweli tu kwa Zimbwe au kwa Kapombe. Yani hawa watu usiwafananishe kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna beki za pembeni kama Zimbwe na Kapombe kwa sasa hivi.
Sawa, umeisikia taarifa ya msemaji wao lakini kuitwa kamati ya maadili.
Ile nimeisikia na nilikuwa natarajia na niliwahi kusema hawezi, hajielewi, hawezi kuzungumza.
Kwamba uliona kabla.
Yani yule ni bado sana.
Ally Kamwe.
Hawezi, hana uwezo wa kuzungumza. Ni bado sana. Yani
Sio kwamba kateleza bahati mbaya.
kuteleza unatelezaje kwani mara ya kwanza ikuonywa? Si ashawahi kumuita Juma Mgunda sijui andazi na nini. We kweli kwenye uelewa kwa unaweza ukamuita binadamu mzee unachagua andazi? Kweli? Bado hana discipline ya kuzungumza, hana, ana muhemko wa kiutoto udogo. Hivi vitoto vya 2000 hivi. Huyu mwenyewe huyu Ally Kamwe ni kitoto cha 2000. Kwa hiyo bado kina muhemko. Kitoto cha 2000 unakipa majukumu mazito kama ya timu kongwe, sio timu kubwa, timu kongwe.
Mkongwe.
Umeelewa? Yaani kinaenda kubolonga tu. Lazima kiharibu. Umeelewa? Yaani hakuna namna. Hakuna namna ambayo utafanya na kuhakikishia mimi. Kwa hiyo Ally Kamwe bado anahitaji sana kwenda darasani. Wangemwacha tu kule kwenye mambo yake 10 yale. Tulikuwa kweli tunafurahia,
Mlikuwa mna enjoy.
anaandika, anauchambua mpira, mambo 10 basi. Lakini huku kwenye kuizungumzia klabu, klabu yenyewe ina historia, historia yenyewe ya nyumbani. Yaani huku atatukana sana wazee.
Au tumwambie atafute muda akachukue darasa kidogo kwa Ahmed Ally.
Ahmed Ally, tatizo anakataa watu ukiwaambia. Unajua Ahmed Ally ni smart kila eneo. Ukija kiutani anakupa utani. Ukija na maneno ya ukweli anakupa maneno ya ukweli. Umeelewa? Ahmed Ally anajua kuongea na kucheka na kila mtu kwa sababu ni mbobezi. Ahmed Ally ukimfuatilia record zake, mimi nikiangalia nilikuwa simjui, lakini baada ya kuja Simba ukubwa wake unaonekana ulianzia Star TV.
Ndio. Star TV huko.
Umeelewa eh? Yaani tayari amefanya kazi katika jiji la Mwanza huko. Anahoji watu. Yaani ndio unaona utofauti wa Ahmed Ally na hawa waliochipukia hawa. Kwa hiyo ni mbali sana kutoka Star TV kuja akakuwa hapa mpaka anafika Azam TV amekomaa. Mpaka taasisi kama Simba inamtaka amekomaa.
Lakini sasa hao Simba amechukua mfanyakazi kutoka Azam TV na sisi ngoja tukachukue, ndio unaenda kuchukua watu kama hawa kina Ally Kamwe. Sasa bado alitakiwa apate akae na kina Chazilali hawa.
Kwanza.
Sawa, wakongwe akae nao miaka kadhaa, lakini amekurupuka na hawa GSM wamekurupuka, wamekuja tu wamemleta hapa.
Wampe darasa.
Umeelewa? Mwisho wa siku ndio anaenda kuwakuta. Alafu Yanga ukija kwenye records zingine, Yanga sasa hivi nafikiri huyu ni msemaji kama sio wanne watano, wote wanakula adhabu TFF.
Wakina Jerimuro,
Jerimuro ashakula adhabu, akaja Bumbuli ashakula adhabu, Haji Manara ndio aliyesema kwamba wale viongozi walipokaa pale wote wana vinyesi.
Manara, Bumbuli, yes.
Hivyo kweli kwenye uelewa unaweza kuongea hivyo kwenye nini? Hiyo unaelewa eh? Yaani ule ni utovu wa nidhamu. Umeelewa? Kule ni kushusha brandi ya uto.
Na wote wanatokea Young Africans.
Wote, lakini angalia huyu naye mdogo wao ni chimbuko la kule kule tu. Umeelewa? Sisi tulipogundua kwamba Manara ni mtu wa hovyo, eh? Kwamba analopoka sana, viongozi wenye uweledi wa Simba wakamwambia weka pembeni.
Sio kwamba mlishaona tumeshamtumia sasa tumechoka, tumwache aende.
Basi ndo sasa kama kila siku unalopoka ovyo ovyo, eh? Nani atakupa? Ujue unachoagizwa. Kwa mfano mimi hapa ninachoagizwa na taasisi ndio natakiwa nikakizungumze, sio niweke ya kwangu.
Ndio.
Kama nakuwa naweka naongeza kionjo, yani kama wadhamini wanapita hivi. Umeelewa eh? Lakini kisiwe kwamba kipo ndani ya majukumu yangu. Umeelewa? Kisiende kuharibu taswira ya kile ninachokizungumza. Sawa, watu wa miemko hawa, watoto wa 2000 ndio haya anawakuta. Kwa hiyo Ally Kamwe akapewe na ebani yake kama miezi 6 mwaka, apunzike, akirudi atakuwa amejifunza.
Sio kwamba nyie mshirikiane sasa kumuombea radhi atulie, kama ikitokea kampigwa bani.
Tutawaombea wangapi ndugu? Tutawaombea wangapi?
Si anakuwa wa kwanza huyu.
Yaani tuwaombee watu wa hovyo waendelee kutuharibia mpira? Yaani tuombee tu watu wa hovyo. Nimekupa records. Jerimuro eshakula bani, Bumbuli eshakula bani, Nugaz eshakula bani, Haji Manara eshakula bani. Itakuwa huyu mtoto wa 2000? Hao wote kaka zake hao. Bumbuli mbobezi kwa tasnia ya habari na amekula nyundo. Ukienda Yanga tu kama vile hamnazo, yani kidogo tu. Ashawahi kusema unao amemchukua huko kwa amemuongeza kwenye hamnazo. Sijui unakumbuka? Kama vile hata wewe engineer magorofa. Lakini unakuwa chenga kidogo. Kwa hiyo hii inaendelea kuwatafuna. Bwana afu ujue usije ukasahau. Yanga unajua anadaiwa, na nishawahi kusema.
Wanadaiwa na nani tena? Yanga si wamelipa madeni ya kina Gasinio Grass, sijui nani hao wote si wamelipa?
Inaona huyu anayecheza ndondo Msasani.
Nani huyo?
Maana usije tukasema hapa afu sisi bwana watetezi wa haki za binadamu.
Wachezaji wa Yanga kwa Victown kaka.
Wachezaji wa Yanga?
Kwa Victown.
Mwingine yupo Msasani anacheza ndondo na Kagoma.
Ikangalombo hao.
Ikangalombo vipi? Ikangalombo si nani alikuwa anadai hela zake naye na uzito mkubwa.
Nani sasa nipe kodi.
Sio wale waliosema kwamba wanatukomoa sisi. Walisema kwamba wanatukomoa.
Chama si
Wadi linafunga sana. Chama naye sasa hivi anadili chama tuliambia mzee basi.
Bareke.
Unajua kumbe lakini una Si anapiga ndondo kila siku hapo. 155 milioni.
Wanadaiwa.
Nilikwambia pale kuna wasimamizi, hamna viongozi. Sio na kazi hiyo. Yanga wanatakiwa mlipe Baleke. Anawadai. Hawezi kuvunja mkataba bila kumlipa. Hawezi kuondoka. Na wakichelewa FIFA.
FIFA inafanya
Iko wazi hiyo. Mimi niliwaambia kabisa Baleke kwa muda aliocheza Yanga na jinsi walivyotamani Baleke anaitamani Simba, Yanga wanamtamani Baleke. Yanga lazima waingie kichwa kichwa. Wameingia wamepigwa buba. Sasa hizi sasa unaona sasa deni limekuja 155 na akasema siwaachi salama, nataka hela zangu. Wewe Yanga hii sasa hivi hela itatoa wapi?
kwamba Yanga ina hela.
Kuna hali mbaya baba.
Yes, sehemu yuko pale bado.
Jezem
Yupo pale tajiri.
ndugu yangu, sio kila tajiri anaugulia maumivu mpaka kupitiliza. Unajua sio wanaumia, matajiri wanaumia sio kidogo.
Wanafanya siri siri wengine.
Unajua
Tumalizie hapo haraka haraka. Kwenye harusi utaenda?
kwenye harusi ya
Kwenye harusi utaenda? Si huyu mchezaji wa mtani wenzenu anafanya jambo lake. Nenda baba kamsupport.
mimi kweli zitatawala rangi gani hapa?
Hapo
Maana rangi za upendo tumeziona jana. Sasa hizo ndo rangi zangu. Kama zitakuwepo
unavaa yoyote unayojisikia.
mimi I say mimi nisiwe mnafiki, siendi.
Hata kama nikipewa kadi nitaweka.
Umegoma.
Ah, siendi.
Shukrani sana.
Asante sana.